Jamani, hivi nimeongea nini mbele ya mama pale? Du, lakini nimemisi mtoto wangu, nimemisi sana. Si yule dada atamtunza vizuri.
Dadangu, za sasa hivi vipi? Mbona unaonekana una majonzi sana? Nini shida?
Hali yangu ni ngumu sana dada, kama unavyoniona maisha yangu ndo haya.
Da, pole sana. Kwani una mme?
Sina mume, niko mimi na mtoto wangu.
Da, nilikuwa naomba nikusaidie, nimchukue huyu mtoto nikamlee katika maadili mazuri, na pia wewe nitakusaidia, nitakupa 100,000.
Hapana dada, 100,000 na utu wa mtoto. Mtoto wangu nampenda, unaniambia unanipa 100,000?
Ndiyo maana mimi nitakusaidia, nitamlea tu katika maadili mema.
Hapana, kama ukiongeza tutaelewana, lakini kwa 100,000 hapana.
Basi nitakupa 200,000.
Hapana, labda unipe 500,000.
Sawa. Da,
Ndio, wewe unahitaji mtoto na mimi mtoto wangu nampenda, kwa 200,000.
sawa, nitakupa hiyo 500,000. Na pia nitakusaidia, nitakupeleka mjini tukaishi wote.
Kweli unanihakikishia mtoto wangu atakuwa kwenye malezi mazuri?
Nitamlea vizuri kabisa, usijali kuhusu yule, niamini. Toto! Ah, basi. Oh. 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 Oh, basi. Da, tunapitia changamoto sana.
Babangu, sijapenda kukuuza mwanangu, ila ni ugumu wa maisha ulifanya kutoka.
Da, pole sana. Nyanyuka tuondoke.
Namwombea tu Mungu amtunze mwanangu kama nilivyokuwa namtunza mimi. Du, lakini sawa, nitafanyaje tena? Ndio ishamuuza. Njaa mbaya.
Tunasahau shida.
Kuisha kwa kazi hii ndo mwanzo wa kazi nyingine.
Ndio bosi.
Nadhani tunaelewana. Hiki kijumba cha mwanzo kilikuwa kijumba kidogodogo. Sasa nataka tuchore bonge la jumba. Jumba ambalo ukisikia tumefanikiwa pa, basi kila mtu
Ana drive.
ana drive.
Wow. Kwa nataka kuniambia tukipiga nyingine tuna gari zetu.
Yeah. Yaani hatuhitaji kuvimba sana. Nimependa sana ulivyokuwa jasiri. Unajua hapo awali ujue nilikuwa simwamini kabisa.
Hata mimi nilikuwa na furaha.
Nilivyokuwa nikimwangalia namwangalia alivyokuwa mwili umelegea legea, nikasema hizi kazi kweli ataweza kuzifanya huyu?
Najua kabisa akachemka.
Pole sana Bahati kwa kila kitu ambacho kimekukuta. Hivi unaweza kuniambia kwamba ilikuwaje hiyo siku wakati wanakuteka, yani mazingira yalikuwaje? Ulikuwa katika mazingira gani?
Mimi nilikuwa natoka sokoni, ghafla kipindi natembea, gari ikawa ipo kwa mbele yangu. Huku nikizidi kutembea ile gari nayo inazidi kunifuata. Ghafla tu nikaona watu wameshanikinga kwa mbele na ile gari. Ndipo waliposhuka watu wakiwa wamevalia mavazi meusi na kuniteka na kunipeleka kwenye jumba bovu. Mimi mwenyewe ile sehemu sijui ni wapi, sielewi yani kwa kifupi, maana ile jengo ni geni kwenye macho yangu.
Sawa, pole kwa kilichokukuta, lakini Bahati, mimi hapo nyuma nilishakwambia kwamba kama kuna mahitaji yoyote ya kwenda sokoni yanahitajika, niambie. Mimi mbona kila kitu tunaweka humu ndani, ningekuwa tu nafuata mimi. Unaona sasa, kwa vile zile siku nimekukataza, unaona sasa yaliyokukuta. Okay, lakini pole sana. Naamini sio muda utarikava, utakaa vizuri.
Asante, nashukuru.
Sawa, lakini pia nisamehe sana kwa sababu nilichelewa kiukweli. Yaani toka zile simu nazipata wanaanza kutupigia kwamba mdogo wako tunaye. Imepita muda, mimi sijui kwamba ulipitia changamoto gani, lakini naamini nilichelewa, kwa hiyo naomba sana samahani. Lakini kikubwa tu umerudi mzima. Vipi, hawajakufanya kitu chochote kingine?
Hawajanifanyia kitu chochote zaidi tu ya kunitesa na kutaka kuniua, ila nashukuru kwa kuwa uliwahi na kuja kuiokoa maisha yangu, maana mpaka sasa hivi sijui ningekuwa kwenye hali gani. Huenda ningekuwa nimeshapoteza maisha na sipo kabisa kwenye huu ulimwengu. Nashukuru kwa hilo.
Na usijali Bahati, wewe ni ndugu yangu ambaye umebaki na ni mtu wangu wa karibu, kwa hivyo siwezi ruhusu wala kuona baya lolote lile linakukuta. Sawa? Lakini naomba please zidisha basi umakini, usitoke toke huku mtaani lohamia huku, yani jamani, haya matukio yamekuwa mengi sana ya utekaji. Hivi unadhani kama na wewe ungepotea kama alivyopotea mama na kaka, mimi sasa ningebaki na nani? Sitaki nikupoteze Bahati. Tafadhali naomba jitahidi, hata mtu yoyote akija kugonga geti hapo usimfungulie mpaka ujue yeye ni nani. Sawa? Na hata akisema kwamba wewe ni mgeni wangu, wewe mwambie anipigie simu mimi, sawa? Sitaki nikupoteze Bahati, please. Unanielewa? Nadhani mimi nitabaki na nani humo ndani? Wewe ndo faraja yangu ya pekee uliobakia. Sawa?
Hodi.
Karibu.
Ah, shoga yangu.
Karibu.
Nakuona upo kwenye usafi.
Nafanya fanya hapa niondoke.
Leo ndo nimekuletea ile pesa, maana umenitia hamasa nikasema kuiacha hii shughuli sio kweli.
Sawa, bora ulivyokuja. Maana ndo nilikuwa nataka nitoke hapa na pitisha pitisha tu hapa niende ofisini na simu nimepigiwa.
Na watu nikawahudumie kule. Bora ulivyokuja.
Kwa hapa ningechelewa kidogo tu ningekukosa.
Ungenikosa ndio.
Haya, nisikucheleweshe.
Sinajua lakini ungenikuta huko.
Nisikucheleweshe, chukua hii hela nipe hicho kijora niondoke.
Haya, usijali shoga yangu.
Maana si unawahi kazini tena.
Shoga yangu.
Kaletee kijora chenyewe maana nilivyoipania.
Haya, ili haya mzigo huu hapa huu. Serikali hizi ukichelewa unalaumiwa.
Nipe hivyo hivyo maana haina hata haja ya kukunja.
Haya. Mfuko sina. Ficha tu ukifika nyumbani.
Nitaenda kupasi huko huko.
Sawa sawa. Bora upasi, lakini ukivaa hivyo inaonekana kama umetoka kwenye mdomo wa mamba.
Haya bwana shoga yangu, sikucheleweshe.
Haya, asubuhi tena hii.
Haya, malizia uende na
Haya, ukitaka maongezi mengi njoo ofisini, watu wakiwa hamna tunapiga story mpaka.
Haya bwana shoga yangu, ngoja kwanza nikuache ufanye kazi zako uende ofisini.
Haya. Haya. Haya, safari njema.
Haya.
Kuna jambo nilikuahidi.
We, hebu usiniambie kwanza, nikae vizuri.
Mimi ni mchalo.
Bwana we. Mchalo kama mtamu.
Ina maana lile jambo lako nadhani tukitoka hapa tunaenda kuanza kufanya taratibu ya kukamilisha lile jambo. Nanukia pesa.
Bwana. Kama naziona hizo pesa zenyewe.
Acha. Sasa nahitaji twende tukacheki frame, ikiwezekana nilipie leo kabisa, mambo mengine yaendelee.
Yaani hivi leo ninavyoongea ni leo ndakufanya kila kitu. Kwanza nimefurahi, yani wewe hujui tu. Mambo kama hayo nilikuwa nasubiri. Kwani wewe mpenzi wangu ulikuwa wapi baba? Mpaka mimi watu wananifuja, wananifanya wanavyojisikia wao, kunifanya kama toi. Hey.
Pole sana, kwa sababu kuna watu ambao hawajui kuwatunza wake zao vizuri, lakini we kwangu mimi nitakutunza vizuri sana na ninaamini kwangu mimi wewe utafurahia, utakula maisha.
Da, jamani.
Na sio hicho tu, na kufungulia duka pia. Kama utakuwa una changamoto yoyote usisite kuniambia. Yeah.
Da. Kusema kweli, nashukuru sana Mautanga. Yaani wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Yaani umenifanya nirudie maisha yangu yale ya zamani, achana na ile kutangatanga barabarani. Yaani da, nakushukuru sana. Yaani nitazidi kukupenda, yani sina cha kukupa ila nitakupa tu moyo wangu.
Asante sana. Pia nashukuru kwa kulitambua hilo, kwa sababu unajua kuna wanawake wachache sana ambao wanatambua thamani ya kile wanachofanyiwa. Inawezekana nikakifanya nikakiona kidogo, ila mapokeo yako yeye yakawa vingine kabisa.
Yaani kama hivi sasa hivi mapokeo niliyoyapokea, yaani acha tu. Yaani nimefurahi sana. Yaani nimekuwa mwanamke wa kipekee na
Alafu mtaji ambao nataka nikupe,
Sio ile milioni 1.5 ile.
hapana, sio hiyo. Nataka nikupe mtaji wa shilingi milioni 3.
Jamani. Milioni 1, milioni 2, milioni 3, we.
1, milioni 2, milioni 3.
Asante Mungu. Yaani kwanza, yaani wewe, yaani wewe mwanaume wewe basi tu. Basi tu yani kwanza. Saluti kwako.
Mimi nashukuru.
Umeniheshimisha sana, umenifanya niwe zuu.
Nashukuru. Na hiyo ndo kazi yetu, si wanaume, kuwafurahisha wenza wetu.
Mwanamke wa kipekee.
Sasa wewe ndani ni mtu ambaye unanipikia, unanifulia, nikirudi ndani nalala sehemu pazuri, navaa nguo safi. Kwa nini sikufanye na wewe uwe na furaha?
Kiukweli
Unajua kuna wakati nikitembea barabarani wakiniona, dai yule kaka jamani anapendeza. Unadhani kwa sababu ya nani?
kwa sababu ya Zuu.
Yote ni kwa sababu